Kampuni kubwa inayojulikana kimataifa kwa upigaji wa picha za wasanii wakubwa na matukio makubwa, Getty Images, imetangaza rasmi kuachia picha moja Diamond Platnumz kwa dola za Kimarekani 499 sawa na shilingi milioni 1.3, ikiwa na ubora quality kabisa ya hali ya juu, na hii ni 25.1 megapixel. Kwa wale ambao wanaotaka ubora, yani quality tofauti tofauti za picha hiyo, inamuonyesha Diamond Platnumz akitumbuiza katika tamasha la Hot 97 Summer Jam, na quality ya chini kabisa ni dola 150 sawa na shilingi 391,000 za Kitanzania. Quality ya kati medium ni dola za Kimarekani 350 sawa na shilingi 912,000 za Kitanzania, na quality ya juu kabisa high ni dola za Kimarekani 499 sawa na shilingi 1,334,000. Kwa ujumla, hatua hii inaonyesha wazi jinsi thamani na hadhi kubwa ambayo ameifikia Diamond Platnumz kwenye muziki duniani. Lakini nikukumbushe kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuwa kwenye picha za Getty Images, kwa sababu pia utakumbuka BET Awards mwaka wa 2016 ambazo zilifanyika maeneo ya Microsoft Theater Juni 26 mwaka 2016 huko pande za Los Angeles, California. Diamond Platnumz alipigwa picha na Getty Images, na hii picha pia inauzwa. Ukienda huku utaikuta picha hii inauzwa kwa quality ya chini inauzwa dola 150 kama ilivyo hii, lakini pia medium ni dola 350 na kwa ukubwa ni dola 499. Hii picha ilipigwa na photographer ambaye anaitwa Allen. So Diamond Platnumz kwake si mara ya kwanza kutokea huku, ila history inakuwa kubwa kwetu nchini Tanzania kutokana na namna ambavyo Diamond Platnumz mwezi huu kwake umekuwa ni mwezi mkubwa sana, kuanzia show ambayo aliipiga pale London, Royal Albert Hall, ukiacha hivyo Manchester, kwenda Scotland, kwenda Summer Jam na kuandika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa na Tanzania kutumbuiza kwenye stage hiyo, na namna ambavyo ameiwakilisha Tanzania vizuri kabisa. So story za yeye kuingia Getty Images imekuwa kubwa sana, lakini Diamond Platnumz yuko kitambo tangu mwaka wa 2016. Nimeona story hii imepostiwa pia Wasafi, nimeona Romy Jons hapa, nimeona ameacha comment yake. Romy Jons pia ni vice president wa pale Wasafi, anasema si ni bora nikanunue ubwabwa. Kuna wengine wanasema wanatumia kwa screenshot, lakini picha hizi zinakuwa zina copyright. Ni vile ambavyo baadhi ya watu wanaona ni simple, lakini kuna maeneo ukizitumia ama ukiitumia ni unajua ni haki miliki ya mtu fulani. Tutajitahidi kuja na elimu hii ya picha kama hizi ambazo zinakuwa zinauzwa, lakini pia kwa copyright ya watu fulani. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.